Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru kwa dhati ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na kushukuru vile vile ambao umekuwa ukitembelea YouTube channel yetu mara kwa mara, na nakuomba kama bado hujasubscribe na kuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupokea update mbalimbali kutoka kwetu. Mwaka 2023 ni mwaka ambao wasanii wa Bongo Flava walijituma kweli kweli, walifanya kazi kubwa kuhakikisha muziki wetu unapata power ndani na nje ya nchi, na kila nguvu ya msanii hupimwa kwa mafanikio ambayo ameweza kuyapata kwa msimu wa mwaka huo. Na moja kati ya mafanikio makubwa sana kwa wasanii mbalimbali duniani ni kukusanya tuzo tofauti tofauti kulingana na kazi ambayo alifanya kwa mwaka huo. Tanzania tulikuwa tujashuhudia ugawaji wa tuzo zetu za TMA, Tanzania Music Award, na walio wengi walikuwa hawajajua kwa nini tuzo za mwaka 2023 hazijatolewa hadi leo hii. So leo mamlaka husika zinazohusika na burudani na ugawaji wa tuzo hapa nchini wamefanya kikao na waandishi wa habari na kutangaza baadhi ya kategori ambazo zitapatikana kwenye tuzo za TMA za msimu wa mwaka 2023. Lakini vile vile akina nani ambao wanauania tuzo hizo, ni wasanii gani ambao wanauania tuzo hizo na vipengele vyake. Moja ya kipengele ambacho kinaenda viral kweli kweli kwa sasa mitandaoni ni kipengele cha msanii bora wa kiume Tanzania.
Cha msanii bora wa kiume wa mwaka. Hii tumeweka visuals for effect.
Msanii bora wa kiume Tanzania ni moja kati ya vipengele ambavyo vinazungumziwa sana kwa sasa mitandaoni. Kikao cha mamlaka hiyo kilifanyika asubuhi ya leo ambapo walikaa wakazungumza na waandishi wa habari na wakawafahamisha kwamba tuzo zinaenda kufanyika lini na ni kina nani ambao wanapambania kategori zipi. Sasa kategori ya mwanamuziki bora wa kiume Tanzania wa msimu wa mwaka 2023 ni moja kati ya kategori ambayo sasa hivi inaenda viral kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Unataka kufahamu ni kina nani ambao wamegongana kwenye hii kategori? Mwanamuziki bora wa kiume Tanzania wanaowania tuzo hii ni takriban ile A-list ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava wanaofanya vizuri hapa nchini. Hawa ndio wasanii watano ambao wapo kwenye kategori ya msanii bora wa kiume Tanzania, na hizi ndo ngoma ambazo zimewaingiza katika hiyo kategori. Namba 1 ni Shisha ya Marioo, namba 2 ni Shu ya Diamond Platnumz, namba 3 ni Sing Again ya Harmonize, namba 4 ni Sumu ya Official Alikiba na Marioo, namba 5 ni Nitasema ya Jay Melody. Hao ndo wasanii watano ambao wapo nominated kwenye hizi tuzo za TMA kwenye kipengele cha mwanamuziki bora wa kiume Tanzania mwaka 2023. Note vizuri, hizi ni tuzo ambazo zinatolewa kulingana na kazi ambayo wasanii walifanya mwaka 2023, sio 2024. So ameingia hapa Marioo, Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba na Jay Melody, ambapo hapa ngoma iliyomuingiza Marioo ni Shisha, ngoma iliyomuingiza Diamond Platnumz ni Shu, ngoma iliyomuingiza Harmonize ni Sing Again, ngoma iliyomuingiza Alikiba ni Sumu ambaye amefanya na Marioo, ngoma iliyomuingiza Jay Melody ni Nitasema. Hiyo ndo orodha ya wasanii ambao wanawania tuzo za msanii bora wa kiume Tanzania msimu wa mwaka 2023. Nani ataibuka mshindi? Naomba niwekee hapo maoni yako.